Mwezi masiku haya 10 ndio masiku bora, masiku ambayo tukithirishe sana kwa ajili ya kufanya ibada. Masiku haya mtu Mungu kayapia katika Qur'ani, wal fajr wa layalin ashir washafi wal watr, kayapia sana kwamba masiku bora katika ibada. Kwa hiyo kama ulikuwa unafanya ibada kizembe, haya ndiyo masiku bora ya kufanya ibada. Kwanza ni masiku tukufu, lakini yapo katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Nini cha kufanya? Tumesuniwa katika masiku haya kuchinja kama vile wenzetu wanavyochinja kule Maka, nasi tumepewa sunna ya kuchinja. Mabwana, kuchinja ndiyo kafara ya kukomboa. Ukiwa na mali unataka kukomboa, chinja. Ukiwa na umaskini uliokithiri, muombe Mungu, chinja. Ukiwa na mizengwe katika matatizo, chinja. Kazi zako haziendi vizuri, wewe chinja. Yani ukiona mambo yako husda, fitna, wewe chinja. Kwa nini? Na ndio maana unakuta Ibrahimu baada ya kumchinja mtoto alipewa kafara ya kondoo. Na ndio maana ukienda Maka kuna mahala unatakiwa uchinje. Na sisi tulioko nyumbani hatujaenda Maka, siku ya Idi ya kuchinja, na sisi tunatakiwa tuchinje. Lakini tazama jambo la kuchinja lilivyokuwa bora. Hata ukipata mtoto siku 7 mtoto wako mpaka kuendelea, Mtume akasema mfanyie hakika, mchinjie kondoo ama mbuzi. Kwa nini uchinje? Faswali lirabbika wanhar, omba dua lakini usiache kuchinja. Sikiliza maneno ya Mungu, faswali lirabbika wanhar, omba dua, swali, lakini usiache kuchinja. Ukichinja kinatokea nini? Inna shani'aka huwal abtar, yule ambaye anayekuchukia, anayekufanyia fitna, anayekufanyia husda, anayekufanyia uchawi, anayekufanyia ushirikina, yeye ndiye mambo yake yatamkatikia au yale yote yatamrudia yeye mwenyewe.